Somo la kitabu cha nabii Isaya. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu mwako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula. Kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana arusi amfurahiavyo bibi arusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Neno la Bwana.
Habari za utukufu wake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Atawahukumu watu kwa adili. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa kadiri ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja alapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake. Wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Uongozi wa Umoja wa Wanafunzi wa Katoliki Tanzania. Kumbukeni kuwa uongozi ni utumishi. Basi inawapasa kushuhudia mbele ya wanafunzi wenzenu uongozi wa shule au chuo, kanisa na watu, mateso na ufufuko wake Yesu Kristo. Kwa hiyo uongozi wenu, jitihada zenu katika masomo, msimamo imara katika imani Katoliki, uadilifu na kuzingatia sheria za shule, mtakuwa kweli taa ya kuwaangazia wengine. Naye Roho Mtakatifu anayezigawa neema zake mbalimbali katika kanisa awajalie kujenga mwili wa Kristo kama umoja na upendo. Muwe mwanga wenye nguvu za kuimarisha imani, matumaini na mapendo katika mazingira yenu ya hapa mashuleni, vyuoni na katika jamii nzima. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, fanyeni bidii kuwatumikia vijana wenzenu na watu wote kama Kristo alivyokuja kutumika na siyo kutumikiwa. Basi kabla hamjapokelewa madaraka hayo, jikumbusheni msingi wa imani mlioiungama wakati mlipobatizwa. Unamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Unasadiki kwa Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia?
Nasadiki.
Unasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba?
Nasadiki.
Unasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mliyempokea kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste?
Nasadiki.
Unasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele?
Nasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na sasa tunarudia kanuni ya YCS Tanzania. Tutasali kwa pamoja au tutasema kwa pamoja.
Natambua kuwa mimi ni muhimu katika ujenzi wa jumuiya na jamii. Ninapotekeleza ujenzi huu, nashirikiana na Mungu katika kukamilisha ubinadamu na dunia nzima. Huu ni wajibu wangu. Mungu amenipa vipawa nivitumie kwa manufaa ya jumuiya ninamoishi na jamii yangu ya Tanzania na dunia nzima. Hivyo nitashirikiana na wenzangu katika kuendeleza jitihada aliyoanzisha Yesu Kristo ili kukamilisha mahitaji ya mwili na roho kwa binadamu wote.
Haya, tupige magoti. Ndugu zangu, nawauliza, je, mnakubali kwa hiari yenu kupokea madaraka ya utumishi wenu kwa Mungu na kwa jamii mnayoitwa kuiongoza?
Ndiyo, ninakubali.
Je, mnaahidi kuwa viongozi wema wenye juhudi katika sala na maisha ya Kikristo na kuwa mfano bora kwa wenzenu mnaowaongoza?
Ndiyo, ninaahidi na ninaomba unifanye niwe kweli chombo chake.
Marafiki wapendwa katika Kristo, tuko hapa kupokea na kushuhudia moyo na utayari wa kutumwa kuwa wanakamati wapya wa kamati tendaji ya kanda. Lengo la kamati hii ni kuyatekeleza na kuyafanyia kazi maagizo yaliyopitishwa na mkutano mkuu wa tawi au jimbo. Kwa kuchunguza nini kinachotokea katika nchi yetu na hasa katika mazingira ya wanafunzi, ili muweze kuzisoma alama za nyakati na kushuhudia Ukristo wenu. Wito wenu ni kuishi Injili katika ukamilifu wote. Injili ya Kristo ya kutia nguvu, na lazima ujiandae kuupokea wajibu wako kwa hiari kadiri ya upendo, na kama kamati tendaji ya kanda ni lazima kufanya kila lililo jema katika kukuza ukarimu, haki na furaha kwenye jumuiya mnazoishi, ili wengine wamtambue Kristo na kumwamini. Injili ya Kristo ya kutia nguzo, na lazima ujiandae kuupokea wajibu wako kwa hiari kadiri ya nafsi yako kama mmoja wa kamati tendaji ya kanda, kama unavyopata mastahili yake. Ni lazima uwe tayari kuwafahamu vijana wenzako kwa kiwango cha juu kwa kadiri ya uwezo wako, hata pale inapoonekana haiwezekani. Injili ya Kristo ni ya maendeleo. Hivi ni muhimu kabisa kufanya kila linalowezekana kutolea karama yako vizuri ili kuiwezesha TYCS ifikie malengo yake. Kama unalikubali hili, basi hakikisha ahadi zake mbele ya wazazi, wana YCS, mapadre, watawa na watu wote wa Mungu waliopo hapa mbele ya sakramenti takatifu. Sasa hapa tunataja mimi, tunataja kila mmoja jina lake, alafu baadaye tunaendelea. Kwa tunaanza mimi, tunaanzia kule kulia. Sema kwa sauti.
Mimi Snow Robert.
Daudi Anthony.
Mimi Noel Alex.
Mimi Blatus Bahati.
Mimi Ignace Ladislaus. Mimi Evans Seva.
Mimi Gregory Joseph.
Naahidi natokea
Natokea tawi la Sengerema, jimbo la Geita. Naahidi kuitumikia TYCS Kama mmoja wa wanakamati tendaji kanda, ninazingatia kitabu cha kujiongoza. Nitajitoa kikamilifu kama sadaka hai kwa Wakristo, kwa kanisa, kwa vijana wenzangu, kwa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tawini. Neema za Mungu ziniimarishe kuwa na nguvu katika unyonge wangu, kuwa mnyofu katika mafanikio, nikifahamu kwamba yote ninayoyafanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nitatekeleza majukumu yote ya wana YCS hapa kandani kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, ushirikiano, upendo na haki wakati wote nikiwa katika kamati hii. Kama mwanafunzi, nitahakikisha kuwa nitautumia vizuri na kwa uangalifu muda wa masomo na utume wangu. Maria mama wa Mungu na malaika wangu mlinzi, mniombee mimi. E Mwenyezi Mungu, unisaidie na Biblia hii niliyoishika. Unisaidie na Biblia hii niliyoishika kwa mikono yangu.
Kwa kuwa mmekubali na kuahidi kuwa viongozi wa vijana wanafunzi wa Katoliki wa kanisa lote Katoliki Tanzania, nasi tunawapokea kwa furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, Dominika hii ya pili ya mwaka C wa kanisa, kwa namna ya pekee katika shule yetu tunawapokea viongozi wapya wa TYCS Kanda, Youth Catholic Students wa kanda yetu. Na katika masomo yetu tunaelezwa ujumbe ambao unaendana na lengo hili tulilonalo mbele yetu. Katika somo la kwanza tumesikia Mungu akiazimia kuwafanya Wayahudi taifa lake kuwa mali yake, kuingia katika mahusiano naye kama vile mwanamume anavyoingia katika mahusiano na mke wake. Mungu tokea ametuumba, tamaa yake anataka tuwe tumeungana naye. Tunapokuwa tukifungisha ndoa, ile ibada ya ndoa inatamka kwamba aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe. Na wao kwamba si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo daima hawa watu wa ndoa inawapasa wakae pamoja kwa maisha yao yote, wasitengane, wasithubutu, na wala asitokee yeyote wa kuthubutu kuwatenganisha. Kile ambacho huwa kinafanyika mnaposikia kwamba ndoa imefunguliwa, matokeo yake sio kwamba imefunguliwa, ni misamiati mibaya au ndoa kutenguliwa. Haijatenguliwa, inatangazwa tu kwamba hapakuwa na ndoa. Yaani tokea mwanzo kilichofanyika haikuwa ndoa, ndoa haikufanyika. Kwa hiyo mahakama ya kanisa inatangaza tu kwamba ndoa haikuwepo. Lakini kama ndoa imefanyika, binadamu yeyote, papa, maaskofu, mapadri, serikali, mahakama haiwezi na hairuhusiwi kutenganisha. Mahusiano ya Mungu huwa ni ya milele.
Mungu anataka mahusiano akisha yaanzisha yanakuwa ya daima, yanakuwa ni ya milele. Wale watu wa ndoa mnawaona ni mwanaume ni mwanamke kwa macho ya nyama ya binadamu, lakini kwa uhalisia kiroho ni mtu huyu, ni mtu mmoja, wanakuwa kitu kimoja. Sawa, mmoja leo yuko hapa kanisani, mwingine yuko kule. Kiroho wameunganika, kimwili tunawaona ni wawili, wanakuwa kitu kimoja. Mungu kwenye masomo yetu ya siku ya leo anataka aanzishe uhusiano baina yake yeye na watu wake kama uhusiano ule wa kwenye ndoa. Anataka yeye na binadamu wawe kitu hiki, waungane kama vile mwanaume huwa anaungana na mwanamke, wanakuwa sio wawili tena, bali mtu mmoja au kitu kimoja. Hali kadhalika Mungu naye tamaa yake anataka yeye na sisi binadamu tuwe kitu kimoja, tuhusiane bila kutengana mpaka mwisho wa maisha yetu. Na kwa sababu mwisho haupo, milele yote. Mungu alipomuumba Adamu na Eva akaweka kwenye bustani. Kwenye bustani humo Mungu alikuwa anakuja, anaongea nao, anaondoka. Anakuja, anaongea nao, anaondoka. Yaani lengo la Mungu tokea kutuumba sisi, anataka tuwe kitu kimoja na yeye, tuwe na mahusiano, muungano pamoja naye. Ndiyo lengo la Mungu. Lengo la Mungu sio kwamba sisi tuwe kule, yeye awe huko. Hiyo sio lengo la Mungu la kutuumba. Mungu anataka sisi tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja naye. Sasa watatumia picha gani? Picha ya kutumia kwa binadamu hapa haipo, isipokuwa ya ndoa takatifu, kwamba mwanaume na mwanamke wanapoungana wanakuwa kitu kimoja kwa maisha yao yote ya hapa duniani mpaka siku ya kufa, mpaka siku ya kufa. Sisi muunganiko wetu na Mungu hauna mwisho. Muunganiko wetu na Mungu ni wa milele. Yaani ukisha kuwa mfuasi wa Mungu, umekuwa Mkristu, umejikabidhi kwake, wewe sasa ni mali ya Mungu, umeunganika na Mungu milele yote bila kuwa na mwisho. Hilo ndilo lengo la Mungu kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana hata kwenye somo la Injili tumesikia Yesu anaanza kazi yake katika tukio hilo la ndoa, tukio la harusi, ili sisi binadamu wagumu wa kuelewa tutambue kwamba alichokuja kukifanya Yesu kwenye hizi siku zilizopita, wiki hii na iliyopita, tumekuwa tukisikia Yesu anaita mitume wake, anaanza kuwakusanya, anaanza kufanya kazi yake. Sasa leo kwa namna ya pekee anaanza rasmi kufanya ishara, kufanya miujiza, kuonesha uwezo wake kwamba yeye sio binadamu wa kawaida. Na anaanzia kwenye tukio la harusi. Sio bahati mbaya sisi tupate picha kwamba kumbe malengo ya Yesu ni kuja kutuunganisha sisi na Mungu, kama ambavyo mwanaume huwa anaunganika na mwanamke, wanakuwa kitu kimoja, wanaingia kwenye mahusiano yanayodumu kwa maisha yao yote. Ndiyo maana Yesu leo kwa namna ya pekee anaanzisha, ingawa yalikuwa ni mazingira yaliyomsukuma, lakini Mungu ndivyo alivyopenda, ndiyo mapenzi ya Mungu hayo, aanze kazi yake rasmi, kuonesha uwezo wake rasmi katika tukio lake hili la ndoa takatifu. Kwenye somo la pili tumesikia karama mbalimbali tulizonazo sisi binadamu, kwamba sisi binadamu tuna karama mbalimbali, tuna karama mbalimbali, lakini lengo lake ni hilo tulilolisikia hapa la kutuunganisha sisi na nani? Na Mungu. Kama uko daktari, tumia udaktari wako kwa ajili ya kumuunganisha binadamu na Mungu.
Mwalimu, tumia ualimu wako, lengo likiwa hilo. Kwanza wewe mwenyewe ufike mbinguni, lakini wasaidie wenzako kwa kutumia karama yako kuunganika na Mungu na kufika mbinguni. Kumbe wadogo zangu na wengine ni watoto wangu, nina miaka mingi ya kuweza kuwa na watoto kama nyie. Sisi Mungu tamaa yake anataka tuingie kwenye mahusiano naye, tuunganike naye kama wanandoa ambavyo huwa wanaunganika na kuwa kitu kimoja. Wewe binafsi uunganike na Mungu, uwe kitu kimoja naye. Uwe kitu kimoja naye. Na sisi kwa bahati nzuri kuunganika kwetu sio kwa maneno tu. Sio tunazungumza hapa maneno, tuunganike na Mungu alafu inaishia kwenye upepo. Tunaenda kuunganika na Mungu sasa hivi hapa kwenye altare. Yaani Mungu alijitoa tumule sisi, tuunganike naye, yeye aingie kwenye mwili wetu, awe sehemu ya mwili wetu, na sisi tuwe sehemu ya mwili wake, kwa kutumia lugha hiyo ya mwili. Kwa hiyo unapopokea Ekaristi Takatifu hapa, Mungu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Na ndio maana Yesu akatuhakikishia, anayepokea huu mwili akaunganika na Mungu, huyo mtu hawezi kufa, kwa sababu Mungu huwa hafi. Sasa wewe kuunganika na Mungu, mmekuwa kitu kimoja na Mungu, kifo kinatoka wapi? Kifo hakipo kwako. Hata tunaowaona wale ndugu zetu wamefariki, huwa wanasinzia tu. Anasinzia, roho inatoka, inarudi kwa Mungu. Yesu lengo lake ni la kuja kutuchukua sisi, kutukusanya sisi na kutuelekeza ninyi tokea mwanzo, tokea kuumbwa ulimwengu. Lengo la Mungu alitaka muwe naye daima, muwe ubavuni kwake daima, muwe mbele yake. Ndiyo maana alikuwa anaongea nao kwenye bustani. Bahati mbaya tukatenda dhambi tukaenda mbali. Yesu sasa amekuja kutukusanya kote huku tuliko tawanyikia. Amekuja kutukusanya, atufundishe habari za Mungu, tuunganike naye Mungu wetu mpaka mwisho wa maisha yetu ya hapa duniani. Lakini baada ya kutoka hapa ni kuunganika naye milele yote. Hakuna mwisho wa maisha. Hakuna mwisho wa maisha. Na kabla ya dhambi ya Adam na Eva, lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba tuishi tu. Yaani ukishazaliwa ni kuendelea kuishi tu. Yaani wewe ni kuishi tu. Hakuna kuzeeka, wewe ni kuishi tu. Mpaka lini? Ishi tu, hakuna mwisho. Ndio lengo la Mungu lilikuwa hivyo. Nyie wengine mnafundishwa sasa wana biolojia eti wa PCB, uzazi wa mpango, tunatishwa tutaongezeka, dunia itajaa, mtalima wapi? Mtapata wapi chakula? Mnasababisha vita nyie. Yaani ulimwengu huu ni mkubwa, kila siku sayari wanavumbua sayari kila siku. Kwa hiyo ukitaka kuingiza kwenye picha yako, ingelikuwa kuweje kama tungelikuwa hatufi tokea Adam na Eva wangelikuwepo hivi, tungelikuwa kuweje? Who knows? Who knows? Labda dunia ingelikuwa inapanuka panuka kila siku. Inazidi kutu accommodate tu. Tukiongezeka dunia inaongezeka tu. Na kuhusu chakula, labda hizi shida za magonjwa ya chakula yasingelikuwepo. Tungelikuwa tunakula tu kama wale Wahadzabe, wale ndugu zetu. Ni kutoa tu kwenye miti. Hakuna magonjwa ya mimea, hakuna manini, mipapai ya kutosha, maembe nini. Tungelikuwa tunakula tu bila kuwa na mwisho. Kumbe ndugu zangu, ninyi mnasoma hapa shuleni. Mnasoma mpate maarifa. Maarifa hayo yawasaidie kuunganika na nani? Na Mungu. Kuwa tu daktari, karama mnazopewa hapa. Kuwa tu mwanasheria, karama tulizosikia kwenye somo la pili. Kuwa tu mwanasiasa kiongozi, karama tulizosikia kwenye somo la pili. Hizo zikusaidie wewe kwanza na wenzako kuunganika na Mungu sasa hivi, lakini kwa maisha yenu yote. Zikusaidie kurudi kwa Mungu.
Hata ninyi ambao mnasimikwa siku ya leo, sio kwamba mnakuja kujifunza uongozi. Kujifunza uongozi si mlikuwa hata mamonita huko au ukawa kiongozi wa afya huko. Ninyi wa TYCS ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzako wakusanye kwenye changamoto na vishawishi vya shuleni hapa, visije vikamtoa mtoto huyu wa Mungu, mwanafunzi, kwenye lengo lake la kuunganika na Mungu, la kubaki na Mungu maisha yake yote. Kwa hiyo ninyi mtakaosimikwa viongozi, sio kwa ajili ya show, sio kwa ajili ya kujifunza uongozi ili baadaye mje muwe wa viongozi wazuri wa baadaye wa kwenye serikali huko labda. Ninyi lengo lenu ni la kimungu. Hiki mnachoenda kusimikwa sasa hivi, mnaenda kufanya kazi ya Mungu ya kuwaleta wanafunzi wenzenu katika muungano pamoja na Mungu wenu, pamoja na Mungu wao, waunganike naye wakiwa hapa shuleni, waendelee kuunganika naye hata wakitoka hapa shuleni kwa maisha yao yote ya duniani hapa, na waendelee kuunganika naye baada ya kutoka hapa duniani. Hiyo ndiyo kazi yenu. Kwa hiyo mkimwona mwenzenu anaregea regea kwenye uhusiano wake na Mungu, mrudishe. Ndiyo kazi yako kiongozi. Ninyi hapa ninafahamu mko wengi, lakini nashangaa sasa hivi mko wachache. Sijui wengine wameishia kule au form 6 hawapo eti? Form 6 wapo. Form 5 wapo. Si mwezi wa kwanza huu. Lakini huwa mko wengi. Lakini leo mko wachache. Wengine labda wamelala, wengine labda wameshawatoroka. Kwa hiyo kazi yenu na sisi sote, kusanya ndugu zako, kusanya, njoo waunganishe na Mungu na uwaambie kwamba muunganiko wetu sisi na Mungu ni kama vile muungano wa kwenye ndoa. Hakuna kutengana na Mungu wako. Mungu akisha waunganisha akakufanya kitu kimoja naye kwa njia ya ubatizo na sakramenti mbalimbali, wewe ni mali yake. Usitengane naye, ishi naye kwa maisha yako yote. Tumuombe sasa Yesu atusaidie. Tumuombe atusaidie. Tamaa hii ya Mungu yatokea mwanzo ya kutaka kuingia kwenye muunganiko pamoja na sisi, na tamaa ya Yesu ya kuja kutukusanya dunia nzima aturudishe kwenye muunganiko pamoja na Mungu wetu, katika mahusiano mazuri na Mungu wetu, iwe kiu na tamaa yetu sisi sote, iwe kiu ya viongozi watakaosimikwa siku ya leo, viongozi wa TYCS kanda, lakini pia iwe kiu ya kila mmoja wetu. Kwenye familia yako, nenda na kiu hiyo, kawakusanye ndugu zako waunganike na Mungu. Utakapokuwa umetoka hapa, utakaokutanika nao, kusanya waunganike na Mungu, wawe kitu kimoja na Mungu, wasitengane, wabaki na Mungu wakiwa shuleni, katika maisha ya hapa duniani, na baadaye wakaunganike na Mungu milele yote huko mbinguni. Ndiyo kiu ya Mungu, ndiyo lengo la Mungu, ndiyo njaa ya Mungu, ndiyo nia ya Mungu. Sisi binadamu atuingize kwenye mahusiano naye. Sisi binadamu tuingie kwenye uhusiano na muunganiko naye milele yote bila kuwa na mwisho. Nawatakia masomo mema na hawa viongozi wapya uongozi mwema, na ninyi mnaomaliza muda wenu, basi Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu. Kile mlichojifunza, mlichokifanya, sio kwamba ndo kinaisha, kinaendelea. Kwa hapa tu mnawakabidhi wengine, lakini kazi ya kuwakusanya binadamu wenzenu, kuwaunganisha na Mungu ni kazi ambayo inaendelea. Ndiyo kazi aliyotuambia Yesu. Tapakaeni duniani, nendeni duniani kote huko, kawakusanyeni huko, kawahubirieni, muwakusanye, muwarudishe kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusimame tukiri imani yetu.
Kwa majina naitwa Baraka Jacob Mgaya, natokea katika shule ya sekondari Sengerema Sekondari mjini. Nipo katika tawi la Sengerema. Katika tawi la Sengerema nimechaguliwa kuwa kiongozi wa kwaya kama kwenye nafasi ya mwenyekiti.
wa kwaya, pia ni mwalimu wa kwaya. Katika uongozi wa kanda ya Sengerema mjini nimechaguliwa kama kiongozi wa michezo. Kikweli najisikia furaha sana kushika hizi nyadhifa ili niweze kuwatumikia wenzangu, wanafunzi wenzangu, kuieneza imani ya Kanisa Katoliki katika kanda yetu ya Sengerema mjini. Nashukuru sana, namshukuru sana Mungu kwa kunipa hii nafasi. Pia naombea wazazi wangu huko waliko afya njema ya mwili na kiroho. Pia naombea wote wa Kristo wa Kanisa Katoliki la Tanzania na ulimwenguni kote.
Kwa majina naitwa Josephine Josephat, natokea shule ya St. Karoli iliyoko Sengerema. Nimesimikwa leo kuwa mwenyekiti wa nidhamu kanda ya Sengerema, jimbo la Geita. Na ninachopenda kuwashauri wenzangu wana TYCS ni kuipenda dini ili tuweze kuwashawishi wengine katika kuingia kwenye imani ya Katoliki. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Nela Pasco, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Karoli. Leo hii nimesimikwa kuwa kiongozi wa liturujia, kiongozi msaidizi wa liturujia kanda ya Sengerema mjini, Jimbo Katoliki la Geita. Ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu au wana TYCS wenzangu kusali sana, kwa sababu dunia ya sasa hivi imejikita sana katika mambo ya dini, ya giza. Ningependa sana msali ili kuepusha ila za mwovu shetani.